Karibu.
Ndio, unaongea na Abwe Baruki kutoka Marekani.
Uko wapi? Uko Marekani.
Ndio,
Aha.
ndio, nilikuwa napenda mchungaji uniangalizie katika maisha yangu ya ndoa, maana napitia changamoto kubwa ambazo nashindwa kuzielewa katika ndoa yangu, mimi na mke wangu tuko sawa. Ni tatizo nini?
Amko sawa?
Ndio.
Oh. Mnaishi sehemu moja au tayari mmesha kila mmoja anaishi kwake?
O, nilikuwa bado nipo mbali kidogo na yeye, state tofauti, na kwa sasa hivi nipo sehemu moja na yeye, tunaishi nyumba moja, ila mambo hayaendi vizuri kabisa. Nilikuwa nafikiri labda fujo ipo kwa sababu nipo mbali, lakini hata nimekuja fujo ni ile ile.
Aha. Okay. Wewe ndio mtoto wa tatu au ni yeye?
Oh, tuko na watoto watatu na yeye, ila yeye ni mtoto wa kwanza kwenye familia yao, mimi ni mtoto wa saba kwenye familia yetu, ila tuna watoto watatu na yeye.
Mna watoto watatu.
Ndio.
Kuna kitu nasikia pendo, pendo, pendo,
Pendo.
upendo, pendo, pendo, pendo. Wewe kuzaliwa kwako ni wapi?
Mimi nimezaliwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kongo DRC. Na yeye pia ni mzaliwa wa DRC, ila alizaliwa Tanzania.
Kongo eh? Na mke wako?
Naye ni Mkongomani lakini alizaliwa Tanzania.
Pendo. Nasikia Pendo ambaye kuna umewahi kuwa na mtu anaitwa Pendo?
Pendo, Pendo, hapana. Sikumbuki jina hilo.
Naonyeshwa mtu ambaye anaitwa Pendo ambaye ndio sana anakufuatilia, na naona shati fulani, alafu hili shati ni la mikono mifupi, na hili shati linakuwa na rangi ya kama yellow iliyofubaa, yani njano ambaye sio njano sana. Nikaona ni muda sana zamani, naona hilo shati lako sijui lilipotea wapi. Naona Pendo analo shati fulani hivi, naonyeshwa shati lako ambalo liliwahi kuibiwa, na naona msichana alienda kuichukua hilo shati. Naona jina la Upendo au Pendo UP. Naona shati na ni muda sana. Naonyeshwa shati lako ambalo linatumika kichawi kwa ajili ya kukunyima heshima au utulivu. Kwa hiyo hapo ulipo haupo kamili. Naona kuna vitu vimechukuliwa kupitia lile shati na yule mtu alitegemea ungemuoa yeye. Alafu nikiangalia pia huyu mwanamke ambao uko naye anafuatiliwa na wewe mnafuatiliwa na mwanamke ambao umewahi kuwa naye tena kabla ya yeye. Kwa hiyo vita ulio nayo wewe kwenye hiyo ndoa inasababishwa na wanawake.
Sasa mtumishi, hapo kidogo ndo pana changamoto, kwa sababu umesema hivyo. Kuna mwanamke ambaye niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ambaye anaitwa Pendo. Sasa yeye yupo Kanada, yeye yupo Kanada, Pendo.
Pendo anaitwa Pendo, ya sawa sawa,
Na namkumbuka ni muda mrefu sana, yeye yupo Kanada, mimi nipo Marekani, na mimi na yeye tuliwahi kutongozana muda mrefu sana, nilikuwa hata sijaoa, bado hata sijaoa, na ngoja tukaisha, kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka na chuo, nilitokaga wakati huo nikaenda mikoani huko, ndio nilipokuja kurudi nikakuta sikuendelea, siwezi kuendelea naye tena, na sasa sijui kama ndo atakuwa ni huyo ama kuna mwingine, maana wakati nipo kijana mimi siwezi nikakataa, nilitongoza wanawake wengi sana, wakati bado sijaoa, nilitongoza wanawake wengi na wanawake wote walikuwa wananipenda niwaoe, Fujo.
ya
Hata kama nilikuja kuoa, kuna wengi waliumia kwa sababu kila mmoja alikuwa anategemea mimi nitamuoa. Sasa nisingeweza kuoa wanawake wote wale, maana walikuwa ni wengi.
Sasa
Niliyempenda alikuwa ni huyu mke wangu ambaye niko naye.
okay, ngoja nikwambie,
Ndio.
kwani wewe unanijua mimi?
Hapana.
Hata mimi sikujui. Mimi naenda kiroho, nafunga macho. Mimi mtu ambaye anaharibu na aliharibu utukufu wako, utulivu wako, anaitwa Pendo. Na yani upendo, yani haihami, ni kitu ambacho nasikia sauti Pendo, Pendo. Na ni kwamba alitegemea umuoe na alipenda umuoe na kuna kitu chako alikichukua. Sasa sikia, naonyeshwa gari nyekundu,
Mm. Ndio.
gari lekundu fulani hivi, alafu naonyeshwa kuna jini limetumwa kutoka Afrika lije likuchukue kupitia hiyo gari kwa njia ya mauti.
Ndio. Gari nyekundu.
Umetupiwa roho ya mauti. Umewahi kuendesha gari nyekundu au unayo gari nyekundu nyumbani?
Sababu mimi nina gari mbili, nina gari nyeusi na nina gari nyekundu ambayo ndio huwa nazitumia katika safari zangu.
Haya, sikia sasa, gari nyekundu imetumwa, kuna jini yuko hapo ambaye ametumwa akuchukua akupeleka Afrika, yaani uchukuliwe ukiwa umekufa.
Sasa nimetumwa na mwanamke ama anakuwa ni mambo mengine ya watu wa giza tu wametumwa?
Naona ni watu wa giza. Yule Pendo yeye alikuwa amekufunga kwenye mambo ya kumuoa, lakini nasikia tena sauti naambiwa kuna jini amekuja kwenye gari lekundu, na hilo gari lipo, unalo
Ndio, nimezipaki zote ziko hapo kwenye parking.
gari lekundu na ambalo wanataka waje wakuue, alafu uchukuliwe gari lekundu. Hiyo gari ni ya kwako?
Ya hii gari tuseme ni ya kwangu, kwa sababu kuna mtu ambaye ni kaka yangu mimi alinikopa pesa, akasema kwamba sasa hivi sijui hizi pesa, ile gari uchukue. Tulikuwa tuseme tu tulikuwa tunaujana ile gari. Na baadaye mimi nikampa zile pesa, akachukua akawa amezitumia tena, kaja akageuka kwamba ile gari mimi sitoiuza. Sasa vitambulisho vyote vilikuwa tayari vimeshaandikwa jina hilo. Sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea, gari hiyo nipo nayo, lakini makaratasi nishamwachia, maana baada maana kuna pesa kidogo ambazo alinilipa na zingine ambazo yupo nazo. Sasa nikaona hapana, isiwe shida sana kwa kile ambacho kimebaki, nikawa nimempa makaratasi. Sasa mimi namwambia kwamba twende nikabadilishe kutoka kwenye nani, kwenye ofisi ya kubadilisha rekodi za gari ili nibadilishe yawe majina yake, ili mimi kwenye ile gari nisihusike tena kwenye ile gari. Kwa mpaka sasa hivi bado ni ya kwangu, kwa sababu kila kitu kilichopo pale bado ni cha kwangu. Kwa nataka nibadilishe ile gari ya miliki, nikabidhishe ile gari iwe ya kwake. Ila mimi na nyeusi ambayo ndo ya kwangu ambayo natembelea ambayo ninapenda sana.
Okay, kwanza ngoja nikuulize,
Mm.
mimi najuaje msichana ambaye alikuwa anakupenda anaitwa Pendo? Na mimi najuaje kuna gari lekundu ambayo linakuwa na shida shida hapa ambayo limetumwa kutoka Afrika likuchukue?
Hapo ndo nimeshangaa kwa sababu hata mimi hilo jina nilikuwa tena akilini mwangu alipo sana, maana uliponiuliza mtu anaitwa Pendo mimi sikujua. Sasa ulipokwenda kunisema mambo ya mahusiano ndio sasa nikawa nimekumbuka kwa kipindi cha nyuma, nikaja sasa nikakumbuka kipindi cha nyuma ya, niliwahi kuwa na mwanamke kwenye mahusiano ambaye anaitwa Pendo ya, na yupo Kanada huyo mwanamke, sijui kama ameolewa ama vipi, la tulikuwa na mawasiliano naye, huwa tunazungumza kama akinipigia kunipigia, yupo Kanada, mimi niko Marekani.
Okay, nataka nikuombee ili usije ukafa kwa ajali, maana roho ya mauti imetumwa gari nyekundu ikumalize, na inaweza ikaingia mpaka hata hiyo nyingine iwe ya rangi yoyote, sema imeagizwa kwenye gari nyekundu. Sasa nikuombee ili pia ile nguvu ambayo inasababisha mvutano kwenye ndoa iondoke,
Amina.
Iondoke kabisa, maana hata mke wako naona kuna kitu anasikia maumivu tumboni chini.
Mhm. Ndio.
Kuna hali fulani ambayo kuna kitu kama nyoka linazunguka kwenye tumbo lake hapo chini.
Mhm.
Na pia mke wako anakuwa na hasira sana, lakini nikiangalia ile hasira ni hiyo roho ya nyoka, anakuwa na maneno.
Mhm. Anakuwa na hasira sana muda wote, yaani muda wote anakuwa ni hasira, yaani hapendi hata kuniona kabisa kwa sasa hivi.
Kwa hiyo nataka nikuombee Yeah. Yaani ana hasira, yaani kuna kitu kiko hapa, alafu ni sumu ya nyoka, ana hasira kubwa. Kwa hiyo nimkuombee kwa ajili ya hiyo hasira pia itokee, ipotee kabisa.
Hicho kitu ni cha kutumwa ama ni kitu na. Amina, amina mtumishi.
Kwa damu ya Yesu Kristo nakemea hiyo roho ya mauti, nakemea hiyo roho ya mafarakano kwenye ndoa, nakemea hiyo roho ambayo ilimtatiza huyu bwana au anapata shida kwenye mahusiano yake, kwenye ndoa yake, nakemea hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaharibu kabisa nguvu za kishetani kwa huyu baba na kwa yule mama, ile roho ya hasira ndani ya yule mwanamke naitoesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naitoesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Namweka huru, naambukiza amani, naambukiza nyota ya amani, nyota ya maelewano, nyota ya kuinuka tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu asante kwa sababu wewe utaenda kumtendea. Nasikia hivi
Ndio.
kwanza okay.